Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ijumaa Msimbazi ama Simba Sport Club walitia nukta baada ya kututambulisha mchezaji waliyemsajili. Takriban wiki nzima wametambulisha wachezaji wapya pamoja na walioongezewa mikataba, ambapo Ijumaa wakatia nukta kwa Tyrone Brazili huyu ambaye ametua Simba kwa mkataba wa miaka 2. Wakapumzika Jumamosi na Jumapili, na jana wameendeleza utambulisho wao kila saa 7 kamili kama kawaida yao, ambapo jana walitutambulishia mchezaji ambaye ameongezewa mkataba, so mwingine alikuwa ni Pascal Wawa. Lakini pia kulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari ambapo mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori alikuwa akizungumza na waandishi wa habari, na chanzo kikubwa cha kuzungumza na waandishi wa habari kilikuwa ni udhamini kuhusiana na Simba, ambapo wadhamini ni A1 pamoja na Mo Energy ambayo ipo chini ya kampuni ya Melti, ambapo mkuu wa kampuni hiyo ni Mohamed Dewji mwenyewe. Alichokitaka Clatous Magori, waandishi wa habari tuzungumzie zaidi kuhusiana na wadhamini hao, lakini pia waandishi wa habari hatukutaka kuishia hapo. Tulimuuliza mtendaji mkuu kuhusiana na swala zima la usajili wiki hii hapa ama utambulisho kwa wachezaji ambao sisi hatuwafahamu, ila watawatambulisha wiki hii hapa kila saa 7 kamili, na amethibitisha kwamba usajili ama utambulisho utakaoenda kufanyika wiki hii hapa sio wa kitoto. Kama wewe una presha zako basi unaweza ukazimia. Hayo yalikuwa ni maneno ya Clatous Magori mwenyewe. Mimi sina la kuongezea zaidi. Hebu tumsikilize mwenyewe Clatous Magori hapa alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Kwako Clatous Magori.
Andika A1 jamani. Mtaanza kuandika hayo sasa ya kambi, sio ya nini. Leo hebu focus tu wapi? Unajua media ndio mtafanya watu wengine sponsors waje. Yes, mnataka kuendeleza mpira. Hebu wapeni haki A1 leo na Mo Extra, ne? Mo Extra. Wapeni haki leo ili hata wadhamini wengine waone wivu. Sasa leo kwa mfano tumeongea hapa mambo ya A1, mkiingiza usajili, Priska ni mamangu, yaani mamangu anaitwa Priska, namuitaga mama. Na mwanangu pia anaitwa Priska, kwa hiyo ni mama ni mwanangu. Kwa hiyo tukiingiza usajili coverage kubwa, tukiingiza sijui kambi mara nini, maana nataka kuwa preempt kabisa, najua mtakuuliza mambo ya usajili. Mta focus kwenye nini? Huko. Hebu tuwapeni haki A1 na Mo Extra wapate mileage ya kutosha ili wadhamini wengi, sio waje tu Simba, waje na timu zingine, tuwe na ligi bora zaidi. Mpira wa Tanzania unahitaji pesa zaidi ili kuweza kunyanyuka. Sasa nyinyi hebu tangazeni leo Mo Energy, Mo Extra ijidai kwenye media mpaka da. Wengine wanasema da, kumbe ukidhamini mpira you get more mileage. Kwa hiyo wanaweza wakaingia kwenye mpira, sio Simba, tuna timu zingine, tukapata timu bora zaidi za ligi kuu na mpira wetu ukapanda. Sawa jamani? Hiyo ya kambi nitawaiteni muda sio mrefu na mambo mengine. Sawa, na usajili wa kishindo utakuja. Sawa jamani? Kuna swali lingine? Saa 7 ipo tu. Wewe subiri bado tu. Na wiki hii ndio wiki mbaya kabisa hii. Kuna watu wataanguka na pressure. Sasa mmeanza tena usajili.
Nadhani mmemsikia mwenyewe Clatous Magori akizungumzia kuhusiana na usajili wa wiki utakuwa ni babu kubwa, sio wa kitoto. Huyo ni mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari. Tukutane saa 7 kujua ni nani atatambulishwa. Kwa tetesi aweza kuwa ni Kahata ama Ajibu ama wengine msiowafahamu, lakini tutathibitisha hapo saa 7 ambapo na wao pia watatuthibitishia kwa utambulisho watakao tutambulishia kupitia mitandao yao ya kijamii. Naitwa Rehema Kavishe nilokusogezea story hii. Endelea kustay na sisi saa 7 kamili tutakusogezea. Endelea kaa hapa hapa, tembelea saa 7 kamili, basi tutakudondoshea na sisi kwamba Simba wamemtambulisha nani kwa kumsajili ama kwa kumwongezea mkataba. Nikwambie tu bye bye.